Bernard Efua Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata kuacha historia katika ligi ya Bongo. Nikimaanisha ligi ya Bongo hapa namaanisha vilabu vikubwa Simba na Yanga. Amecheza kwa vipindi tofauti na kwa mafanikio makubwa. Kwanza kabisa itakumbukwa Bernard Efua Morrison alisajiliwa akiwa ni mchezaji huru, alisajiliwa kwenye klabu ya Yanga ambapo alihudumu Yanga kwa misimu miwili, ambapo Bernard Morrison alifanya mafanikio makubwa sana akiwa ndani ya Wanajangwani. Lakini Bernard Morrison aliamua kuachana na Wanajangwani na kujiunga na Simba Sports Club, ambapo pia alijiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa takriban misimu mitatu mfululizo, na alifanikisha timu ya Simba kubeba ubingwa kwa misimu yote mitatu mfululizo, na hatimaye akarudi tena katika timu ya Yanga ambako ndiko ilikomtambulisha katika ligi ya Tanzania Bara. Sasa huo ni historia fupi ya Bernard Morrison, kivipi aliingia nchini Tanzania na kucheza ligi ya Bongo ya Tanzania. Sasa tuchambue kiundani mangapi ambayo ameyafanya Bernard Morrison akiwa na vilabu vikubwa, hapa namaanisha Simba na Yanga. Lakini sio hivyo tu, barani Afrika Bernard Morrison anakumbuka kama ni alama ya mpira ambao ni mpira safi, mpira ambao unaleta ladha kwa mashabiki. Sasa Bernard Morrison, kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Lakini pia kwa wewe ambaye unamfahamu vizuri Bernard Morrison, hebu sema Bernard Morrison ulikuwa unamkubali akiwa klabu gani? Akiwa Simba, akiwa Yanga au akiwa Kaizer Chiefs ambako alikotokea, japokuwa wengi wa Tanzania hawajamuona akiwa Kaizer Chiefs. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini ukweli ndio huu ambao ninakuletea. Ukiachilia mbali mawenge yake au kutokutulia kwake, Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji mwenye viwango ambavyo vinastahili kuchezea vilabu vikubwa kabisa duniani. Hapa namaanisha Barcelona, Arsenal, Manchester na Man U ambazo zipo katika ramani ya soka ya dunia. Wengi wanathibitisha kwamba Bernard Morrison angekuwa ametulia tu, uwezo wake ulikuwa mkubwa kama akina Messi na Ronaldo. Hii ni kwa kuwa uwezo wake ulikuwa unashushwa na tabia yake, sio uwezo wake wa uwanjani. Sasa kama unakubaliana na hilo, sema je, pasipokuwa na mawenge kichwani Bernard Morrison alikuwa na uwezo wa juu? Na wengine wameenda mbali zaidi kwa kusema kuwa kama Bernard Morrison angekuwa yuko vizuri kichwani, basi pengine tusingemuona katika ligi ya Tanzania, kwa kuwa hastahili kuchezea viwango vidogo, anastahili kuchezea vilabu vikubwa. Lakini Bernard Morrison kujituma kwake, wengi waliamini kulikuwa kunakuwa na shinikizo maalum, yani labda mkataba wake ukiwa unaisha ndio anajitoa zaidi, au ameahidiwa bonus ndio alikuwa anajitoa zaidi. Sasa nikukumbushe kidogo, Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji huru ambaye aliachwa na Kaizer Chiefs, ambapo akajiunga na Wanajangwani, ambapo wengi walimbeza, na kwa kipindi hicho Young African ilikuwa vibaya, haikuwa vizuri katika ramani ya soka hapa Tanzania. Walimsajili Bernard Morrison ambaye alihudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo alifanikiwa kuwafunga Simba Sports Club, na ndipo Simba wakahitaji huduma yake na hatimaye wakaipata saini yake. Wengi walidhani kwamba kwa kuwa Bernard Morrison aliweza kuwika katika klabu ya Yanga itakuwa ni ngumu kuwika katika klabu ya Simba, lakini Bernard Morrison alilithibitisha hilo kwamba anaweza kucheza popote. Hata alipokuwa na Simba alifanya makubwa sana, japokuwa usajili wake ulikuwa ni wa kimagumashi, ulikuwa na usumbufu mkubwa sana kutoka kwa waajili wake wa mwanzo ambao ni Yanga, ambao walificha, ambao hawakutaka aendelee kuidumu Simba au la hasha arudi tena klabu ya Yanga. Lakini Bernard Morrison alicheza kwa vipindi vya misimu mitatu mfululizo akiwa na klabu ya Simba, na hatimaye Bernard Morrison alirudi tena katika klabu yake ya waajiri wake wa mwanzo ambao ni Young African, ambao pia alicheza vizuri kwa misimu miwili mfululizo, ambapo ndipo akaachwa na timu ya Yanga. Wengi wanakiri kwamba Kuachwa mara nyingi kwa Bernard Morrison na vilabu hivi vikubwa hakutegemei uwezo wake. Uwezo wake upo juu, alistahili kucheza mpaka sasa kucheza vilabu hivi viwili, aidha Yanga au Simba, lakini kwa kuwa mawenge yake kichwani hayupo sawa kiakili, na ndio maana amekuwa akiachwa na vilabu hivyo. Sasa kuhusu hili, wewe unaweza ukakomenti hapo ukasema, je, Bernard Morrison kuachwa kwake kulikuwa kunahusisha uwezo wake au kulikuwa kunahusisha tabia yake? Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaendelea kukumbukwa katika ramani ya soka ya Tanzania kwa kuwa ameyafanya makubwa sana na kutambulisha uwezo wake ambao alikuwa na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Bernard Morrison ni miongoni mwa viungo ambao wamefanya mambo makubwa sana katika ramani ya soka nchini Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha pembeni yake itatokea alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Huyu Bernard Morrison anakumbukwa sana na wengi wakikumbuka wanatamani siku zirudi nyuma ili Bernard Morrison aendelee tena kucheza mpira katika umri ule na kiwango kile, lakini tena ndivyo hivyo, wanasema muda hao ni kama ukuta, huwezi kubishana nalo kwa kuwa yaliyopita yamepita. Hivyo Bernard Morrison kuwa na kiwango kama kile inabaki story, japokuwa wengi wanaamini kama Bernard Morrison angekuwa alitulia vizuri angeweza kuchezea vilabu vikubwa. Hebu na wewe ni kupe fursa na uwanda mpana wa kukomenti hapo chini useme, je, Bernard Morrison alistahili kucheza vilabu hivi au angekuwa vizuri alistahili kucheza vilabu vikubwa duniani? Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Huyu ndiye Bernard Morrison ambaye tumemwangazia kwa siku ya leo, ambaye mpaka hivi sasa hafahamiki anachezea klabu gani, lakini wewe chini ya comment hapo unaweza ukasema kwa sasa Bernard Morrison yupo wapi na anafanya nini? Je, umemisi arudi tena katika vilabu hivi vikubwa, yani Simba na Yanga, na wapi anastahili na wapi atapata namba? Ni kuage chao.